Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wanalunyasi hawa kutokea nchini Tanzania dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tunaona mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo mchezo huu unachezwa katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo tunaona Simba wanaanza kutupa karata yao ya kwanza katika raundi ya kwanza michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi yote ndani ya kikosi cha Simba Sports Club yako sawa, yapo kamili. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club kupitia kocha wao ameweza kuwaondoa hofu mashabiki na kusema kwamba kwenye mechi basi Simba watakwenda kufanya wonders katika nchi ya Zambia. Kumbukwe Simba Sports Club sambamba na Power Dynamos wamekutana mara mbili katika michezo ambayo Simba waliandaa kilele cha siku ya Simba Day, na katika mara hizi zote mbili, mechi ya kwanza Simba alishinda 3-0, na katika kilele cha Simba Day ya mwaka huu Simba Sports Club walimpasua Power Dynamos kwa bao 2-0, mabao ya Fabrice Luamba Ngoma na Willy Essomba Onana. Kwa hiyo tunaona Simba anakwenda kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos, huku historia ikionyesha kwamba Power Dynamos amepasuka katika mechi zote ambazo amekutana na wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba unayefuatilia Simba ukiwa maeneo gani, na je, unaamini Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi wamembatiza jina la Robertinho Mbrazili huyu, basi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kutupa karata hii ya kwanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Kwa upande wa mfumo ambao utakwenda kutumika ni mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo kocha huyu anaopenda sana sana kuutumia. Sasa katika eneo la goalkeeping ama golikipa ambaye atakwenda kuanza ni golikipa Ali Salim Totoro. Golikipa huyu tunaona tayari ana uzoefu na mechi kubwa hii ni kutokana na golikipa Aishi Manula kuumia. Kwa hiyo tunaona golini ataanza golikipa Ali Salim Totoro. Kwa upande wa fullback namba 2 ni Show Me The Way Shomari Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala team captain. Na masenta beki wa katikati namba 4 ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Eruko, alafu nambari 5 Henock Inonga Bakavarani. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Ali Salim. Na viungo wawili wa juu, namba 6 ataanza mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma akisaidiana na Mzamiru Yasin Selemba katika eneo la namba 8, yani Mzamiru atasimama kama box to box midfielders. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 ataanza Willy Essomba Onana, Somba Somba huyu, lakini katika eneo la namba 10 pale ataanza mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama, huku namba 11 ataanza Sadio Ntibazo Nkiza. Lakini katika eneo la washambuliaji basi kwa upande wa namba 9 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Jean Othos Baleke. Iko ni kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. E bwana, kwa kikosi hiki je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Shuka neno la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi Ya Clinical Medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.